Tumesema kwamba mirathi ina nguzo zake, sababu zake, masharti yake, vizuizi. Au ni mambo manne ya msingi. Kweli nasabu ni moja kati na ni sababu ya msingi ya mirathi, lakini pia kuna vizuizi vinaitwa mawani. Miongoni mwa vizuizi vya mirathi kumfanya mtu hata kama masharti yametimia, nguzo zipo, kila kitu, sababu zipo, lakini ikipatikana kitu kinachotomani kwamba kinamzuia, basi huyo hawezi kurithi. Sababu ipo, masharti yametimia, lakini kuna nini? Kuna mani. Miongoni mwa mawani, vizuizi vya mirathi, kwanza ni tofauti ya dini. Kwa hivyo watu wa dini tofauti hawarithiani katika Uislamu. Kwa hivyo hata kama kwa mfano marehemu baba labda na mtoto wake mmoja Muislamu mmoja si Muislamu, hapo hakuna kurithiana. Lakini sababu nyingine ambayo pia ni kizuizi cha mirathi ni uuaji. Mtu kumuua anayestahili kumrithi. Pili, labda kijana, baba ni tajiri, mfano tu, baba ni tajiri, mali anayo, kijana kwa baba anichelewesha, akatumia mbinu yoyote atakofanya akamuua, basi mtoto huyu hatarithi chochote katika mali ya baba yake alimuua. Na tunaposema sababu nyingine zipo ambazo sasa haipo tena, utumwa pia ni sababu, kwamba mtu hata kama ni baba yake lakini mmoja ni mtumwa, mtumwa hawezi kurithi. Lakini sasa basi kwa yoyote ambaye amepatwa ni mani, tuzungumze za msingi ambazo sasa zipo, ima dini tofauti au uuaji. Tumesema kwamba mirathi ina taratibu yake. Tumetaja watu wanaostahili kurithi. Huyu ambaye amepatwa na mani, kizuizi, basi sheria inamtambua kama kwamba hayupo, kama kwamba maana yake ni nini? Ni kwamba yeye mwenyewe harithi wala hana athari yoyote kwa warathi wengine.